Gilly Bonny Online TV.
Sana bwana.
Asante. Mambo zenu jamani. Mimi kitu kikubwa bwana, naongea na mashabiki wa Simba.
Kafu kafu.
Unajua mashabiki wengi wa Simba wameshaanza kukata tamaa hivi. Mimi mshabiki mwenzao nawaambia kwamba nafasi bado tunayo kubwa sana. Ya kwanza tunaanzia kwa VIPER. Tukishinda hiyo mechi ya Jumanne, kweli kabisa ni mwangaza ule wa Oktoba robo finali tumeuona. Kwa point kubwa tusikate tamaa, tuwe wengi, na mimi nitajua jinsi gani ya kufanya ili mradi mashabiki ambao wananiamini. Yaani karibia mashabiki wote wa Simba wananiamini. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba twendeni uwanjani siku ya Jumanne. Kwanza tuanzie Jumapili pale, kwa sababu Jumapili ndio itatuonyesha picha ya Jumanne kukoje. Kwa hiyo tukiwa pale Jumapili kuko pa kukanyaga hakuna, ujue sasa Jumanne pa kukanyaga pia hakuna. Ndio tu enjoy wana Simba pamoja Jumapili pale Coco Beach. Nafikiri Coco Beach ni sehemu fulani hivi tulivu sana ambayo upepo unapita. Tutadiscuss timu yetu pia kwa mawili matatu. Kwa point kubwa tuna enjoy na pia tuna discuss timu yetu. Kitu kikubwa ni kwamba timu tunayo, timu bora ambayo inaweza kushindana. Tumeshinda ugenini na Vipers, kwa hiyo lazima tumfunge hapa ili mashabiki ndio watu wa 12 katika mchezo. Yaani ni mchezaji wa 12 ambao sisi tukijaa pale watu 60,000 pale Viper nafikiri hata filimbi atakuwa haisikii. Kwa point kubwa tujae, na wana Simba sisi tunajijua nguvu moja, hatukubali kushindwa. Kwa point kubwa tujazane uwanjani siku ya Jumanne, na nafikiri tunashinda mshindi mnono kabisa wa kutuonesha njia ya kwenda robo finali mwaka huu. Mimi ni hayo tu, Sheikh wangu.
Amna dude lote la nani? Dude lote lile.
Yaani nchi hiyo kweli, nchi imepoa na sisi ndio wenye nchi.
Nchi imepoa, yani shtue kidogo. Yeah.
Yaani hiyo slogan ambayo nimekutana nayo leo kama surprise, lakini nimeipenda sana.
Yeah.
Ni wenye nchi, siku yetu ni Jumanne ambayo tutakuonesha nchi kwamba kuna watu wengi watahama, lakini mtu akishakuwa mwana Simba ndio mwenye nchi yako, huwezi kuhama na huwezi kuikimbia, na mtu akishapenda Simba hawezi kuikimbia. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nitatafuta goma la hamasa lolote ambayo Jumapili tutakutana nalo pale, ambayo itatupelekea kwamba sisi Simba Sports, mashabiki wa Simba tuimbe nalo wakati tunacheza na Vipers. Kwa hiyo point kubwa pia mashabiki waje, nina style yangu ya kushangilia, nataka niwape mashabiki wenzangu waje pale Simba Sports tuelekezane jinsi ya kushangilia ili maji Jumanne ni mwendo wa hapa tu. Kwa point kubwa ni kwamba Jumapili tunakutana na Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunapiga magoma ya Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunaogelea, tunacheza mpira, tunafanya tunabadilishana mawazo, lakini point kubwa ni mbio za Jumanne ndani ya Benjamin Mkapa. Tunataka tujaze uwanja, tumfunge Vipers zaidi ya goli 3. Ili tusaidie.
Inawezekana.
Ili sasa hivi hela za mama tuzichukue za kutosha kabisa mpaka tumdai ikiwezekana.
Haya bwana, tupokee maswali, baada hapo tuagane ndugu zangu. Kuna maswali ama nimemaliza yote?
Ushamaliza.
Ahmed, mimi nilikuwa nataka tupate neno kidogo kwenye wakati Raja anakuja ulisema mnakwenda kulipa kisasi kwamba wamewaonea watu wengine, lakini
Tukachezea.
kwa bahati mbaya tuseme, au sio? Wakaja wao wakampiga Mazembe wakasema wamewalipia kisasi. Vipers alimpiga mtu mbili, umesema safi kabisa wewe hapo. Vipi mnaenda kulipia kisasi kile cha Vipers?
Kitu ambacho tumeamua hivi sasa hatununui ugomvi wa mtu. Tunafanya yetu. Tuliingilia ugomvi wa Raja, sijui umeelewa, ukatushinda. Kwa hiyo sasa hivi tunapigana vita yetu. Vipers ni adui yetu sisi binafsi, kwa sababu ameshikilia mustakabali wetu. Hatuendi kumlipizia kwamba alimfunga mtu mbili, sisi umeona, sisi tunakwenda kuuana na ni adui yetu.
Ushalipiza tayari.
Viper kashikilia mustakabali. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatununui ugomvi wa mtu, kila mtu apasuke kivyake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuuana na Vipers, ni vita mpya hii, sijui umeelewa bana eh? Jingine jamani, sijawazoea hivi
Umemaliza yote.
bila maswali. Msabaha hamna jingine na kubumba bumba?
Nataka
Hamna anataka ugomvi.
Ya, tununue gombe saizi. Zilikuwa sita zile. Sisi tatu basi.
Ahmed Ally, Simba wali ugali kwa sukari. Kwenye upande wa kispika maana yake ni Jumapili tu, ama kuna baada ya Jumapili labda Jumatatu, Jumamosi, au ni siku moja tu?
Yeah. Jumapili ni kwa sababu ni kwa mara ya kwanza duniani, yaani ukichukua mabara yote saba hakuna timu ambayo imewahi kufanya beach party. Ni Simba pekee ya kwanza tumeamua kufanya hivyo, na ndio maana tumeamua ku drag attention kwenye kuitangaza. Lakini kispika kama ilivyo kawaida yake kitatembea katika maeneo mbalimbali, na usipofanya hivyo wana Simba watakudai kwa sababu wamezoea kuona kispika chao. Kwa hiyo Jumapili ni kwa sababu ni kama uzinduzi na kuwa ni tukio la kihistoria, wana Simba tunakutana pale. Tutaanza kwanza kutembeza kispika katika maeneo ya Kinondoni, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni. Huku hatujafanyia fanyia sana vurugu, watu wamelala. Kwa hiyo tutawaamsha Kinondoni, Msasani, sijui watoto wa Kishwashwa, Masaki, kote huko tutawapigia kispika, alafu tunakwenda kusimika mizizi pale wapi? Coco Beach. Pale kutakuwa kuna michezo, mpira wa miguu, sio kuvutana vutana. Yaani ili mradi una enjoy tu maisha. Maisha yenyewe ndio haya my brother. Ili mradi una enjoy tu. Na Simba ndio timu pekee ambayo inaweza ikakupa wewe nafasi ya kufurahia maisha. Sijui umeelewa bana, na maisha halisi, sio maisha ya kuigiza. Simba hatuigizi maisha. Sijui umeelewa bana. Kwa hiyo tunakwenda kuenjoy na hata mwenyewe kuja utaenjoy. Umeona, utafanya coverage yako pale, ukimaliza unaweka mpira chini na una enjoy, unakula miogo pale, umeogelea kidogo, ukifa shughuli zako. Kwa hiyo ni raha, tunakwenda kula raha siku hiyo. Baada hapo tunaendelea na kispika kama kawaida. Jumatatu kama ilivyo ada yetu, tunakwenda kufanya hii inaitwa kama kuwatia hasira wachezaji hivi, kuonesha kwamba wachezaji bado tupo na nyinyi. Kwa hiyo timu wakati inafanya mazoezi Benjamin Mkapa, mashabiki tutakuwa jukwaani tunashangilia kama kawaida yetu. Tukitoka pale Jumatatu tunaingia tena wapi? Maeneo ya Temeke pale kuvuruga Stereo, sijui Sudani, Zakieu, yani hivyo ndio maisha yetu hayo. Kwa hiyo kispika never die.
Ahmed, jana mmetoa dozi fulani hivi kama kulingana na mpinzani mtakayokutana naye na michuano kwa maana ya shirikisho Tanzania. Vipi dozi ambayo mmeiandaa kwenye mechi dhidi ya Vipers ni ya ki Champions League?
Yeah, kwanza lazima tumpongeze Jimson Steven Mwanuke amefunga goli, amjampongeza. Lazima tumpongeze Kenneth Wilson Juma amefunga goli, lakini na vile vile lazima tumpongeze Mohamed Musa naye amefunga goli. Ni surprise eh? Na dunia imejua kama kuna watu wapya wamefunga magoli Simba Sports. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo sisi Simba tulikuwa tunacheza ile mechi, yani mwili tu ndo ilikuwa iko pale, lakini kiroho tulikuwa tunamuwaza Vipers kweli kweli. Sasa ile imekwisha, na mechi ile na African Sports hatujafanya sherehe ya ushindi. Yani baada ya filimbi ya mwisho tu pie pie pie, kila kitu kikaishia pale, tukapindua karata, tukaanza nini, mipango ya kumwaza Vipers. Na hata hapo kituuliza hivi sasa tumesahau kama jana tumecheza nini mchezo mwingine, tunamuwaza Vipers. Brothers and sisters, hatma yetu Simba Sports Club iko Jumanne. Tukifungwa Jumanne tunaanza hesabu za tuki waki. Hatuhitaji kufika huko, tunahitaji kushinda siku ya Jumanne. Tukishika alama 6 mkononi, tukiwa bado na michezo miwili, hapo tunaanza kunawiri tu. Simeona nimepungua eh? Kwa sababu mambo yalikuwa magumu katikati hapa. Ehe. Lakini tukishinda Jumanne afya inarejea, alafu tunaanza kuiona robo finali ya hapa hii. Wana Simba tupeleke robo finali. Faida huyo.
Ahmed, tukirejelea mchezo uliopita ukiacha ugenini hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, mashabiki wa Raja walikuwa sio kundi kubwa sana, lakini waliweza kuonyesha kitu active sana. Mashabiki wa Simba pamoja na kwamba wamehamasisha na vikundi mnafanya navyo mazoezi kwa mazoezi ya timu, bado hawachezi mechi nje vizuri.
Hebu zungumza nao tena.
Swali zuri sana Bwana Isike.
Labda nikuwakuongezea hapo, mlikuwa mna jukwaa la mwanzo mwisho, halikuwa mwanzo mwisho.
Yaani palikuwa pamepoa, yani uwanja mpaka tunajiuliza hii Simba iko
Alikuwa mwanzo.
Ni lazima tukubaliane, mpira ni mchezo wa matokeo.
Dar es Salaam.
Lazima tukubaliane. Ushakula goli 3 nyumbani, brothers and sisters, huwezi kushangilia tena.
Raja walianza kabla, hata hawana goli moja. Raja kuja hapa kuanzia nje hawana hata goli moja.
Raja ule ni mzuka tu wa kulewa.
Simba tutauona Jumanne.
Raja Casablanca, mashabiki wao walipata mzuka zaidi baada ya kufunga goli la kwanza. Kabla ya kufunga goli la kwanza walishangilia, alafu kuna muda wakanyamaza wakati tunawapelekea pumzi za moto. Uzuri ni kwamba wale Raja tulikaa nao karibu, walipokaa chini pale na sisi tupokaa hapa. Kwa hiyo nikawa muda mwingi nawaangalia ili nijifunze wao wanafanyaje. Kuna muda walisimama hawakufanya chochote. Walikuja kupata mzuka zaidi baada ya kuwa wanaongoza goli la kwanza, wakaja wakapata uchizi zaidi baada ya kufunga goli la pili, na kaja wakawa wehu baada ya kupata goli la tatu. Sisi tulianza kushangilia vizuri. Wakati sisi tunashangilia, wale walikuwa wametulia. Tofauti iliyokuja kuonekana ni kwamba wao walipata matokeo, sisi tukaanza kunyong'onyea. Simba hatujawahi kula goli 3-0 nyumbani kwetu. Ukifungwa goli 3-0 lazima utakuwa mnyonge. Kwa hiyo kilichotokea sio kama wametuzidi kushangilia. Of course hatuwawezi Raja Casablanca kwenye kushangilia. They are crazy. Wako vizuri sana, wameendelea kwenye hilo na sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini kwa siku ya juzi mimi nakwambia kama tungewafunga wao goli 3 pale Benjamin Mkapa, mama yangu na ngoma zao wangezisahau. Kilichotokea ni kwamba wao walikuwa na advantage zaidi ya kushangilia, walikuwa na sababu zaidi ya kushangilia, ndio maana wakashangilia zaidi. Jukwaa la mwanzo mwisho umesema lilianza kazi vizuri, lakini kilichokuja kuleta tabu ni msiba wa magoli mengi. Kila mmoja akaanza inawezekana vipi mnyama anakula 3? Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe nililowa, mwanzilishi wa mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye football bana. Nature yake ni kwamba unapata raha zaidi unapopata nini? Matokeo. Na mambo yakiwa tofauti lazima utanyong'onyea. Sisi ni binadamu na tumeenda pale kwa ajili ya furaha. Ukiona furaha uipati lazima unanyong'onyea. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupandikiza watu ambao watakuwa na uwezo wa kushangilia mwanzo mwisho. Lakini lazima tukubaliane kwamba mambo yakiwa rijojo, usitegemee vitu vitakuwa vile vile kwa 100%, lakini kazi waliifanya, na bado Jumanne tumeongeza mavitu zaidi ya kwenda kuongeza mbwembwe, tumeongeza mangoma yale. Unajua yale mangoma ya Raja sisi tunayo hayo matatu. Mpira Pesa wanalo moja, Wekundu wa Terminal wanalo moja, pamoja na kamati ya Rombaya wanalo moja. Yako hayo matatu. Kwa yale yote yale tunayaleta uwanjani siku ya Jumanne. Mje na nani na pamba za masikio, atapasuka mtu masikio hiyo siku.
Labda cha kunogesha kwako, umesema kwamba tayari kulikuwa kuna msiba.
Ndio.
Tunaona sehemu nyingi duniani mashabiki haijalishi kuna nini uwanjani, kwenye pitch, wao kama ni kuimba, ni kutoa hamasa, ni dakika 90 mechi. Hapa sasa tunaanza kuonesha kuna kufeli hapa. Kwamba ikishakuwa msiba tu goli moja, maana yake hata Jumanne likitangulia
Sio moja, matatu.
hata moja.
Yaani sisi tulikata moto. Mimi ile mechi sikuiangalia kabisa ya Raja.
Yaani sijaanza moja.
Sio umeelewa? Nilikuwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.